Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Gerson Msigwa katika bwawa la kufua umeme wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere lililopo katika pori la akiba la Selous, ambapo kwa sasa ni hifadhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lenye uwezo wa kuzalisha umeme megawati 2115.
Bakiza asilimia 0.2 ya kukamilisha kwa mradi. Mama kautoa mradi asilimia 33 na leo tuko asilimia 99.8.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufanya ziara hiyo, Katibu Mkuu Msigwa amesema mradi umekamilika kwa asilimia 99.8.
Endelea kuimarisha miundombinu. Hata kelele ya kukatika kwa umeme imeanza kupungua kwenye maeneo mengi kwa sababu tunaimarisha miundombinu. Lakini umeme utakuwa mwingi, tutahitaji kuupeleka nchi jirani. Tuna miradi mikubwa ya kutengeneza njia za umeme.
Sema kwamba kwa ujumla mradi huu utekelezaji wake umeshafika asilimia 99.8, na nyie mkiangalia huku mbele, mkiangalia nyuma, kulia na kushoto, na huku mnaona kabisa ushahidi huo kwamba mradi huu umebakia kidogo sana kukamilika kabisa.
Amesema mashine 8 kati ya 9 zinazotakiwa kufungwa katika mradi huu zimeshafungwa na mwishoni wa mwezi wa pili mashine ya 9 inatarajia kukamilika.
Tumeshazifunga na kuanza kuzalisha umeme kuingia kwenye gridi ya taifa. Mashine 8. Mashine ya 9 ukamilifu wake umefika asilimia 98 na yenyewe mwisho wa mwezi huu wa pili tutaanza majaribio, na kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa tatu itaingiza umeme kwenye gridi ya taifa.
Wa kufua umeme wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ulianza kujengwa mwaka 2019 na unagharimu kiasi cha shilingi trilioni 6.5.